Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifiwa katika kitabu cha Qur'ani, Allah akisema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku ya leo tutakwenda kuona kitu kinachoitwa shajaratul kharnub au shajaratul khurub, shajaratul kharnubat. Kwanza kabla ya kuona shajaratul kharnub, tupate maneno yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala nasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghayba ma labithu fil adhabil muhin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala, nianze kwenu ninyi ndugu zanguni kwa kuanza na maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii inamuhusu Mtume Suleimani alayhi salam. Mwenyezi Mungu anamuelezea Mtume Suleimani, mtume ambaye amepewa mambo makubwa sana na falme kubwa sana katika ardhi hii biqadarillahi tabaraka wa taala. Allah anasema falamma qadaina alayhi almauta, wakati sasa tulipokadhi umauti wake Suleimani alayhi salamu uweze kumfika, anasema ma dallahum ala mautihi, majini wala wanadamu hawakujulishwa nini sababu ya kifo chake, nini muda wake ulipofika akafa, yani kufa kwake kulifikia muda gani au alikufa siku gani. Ma dallahum ala mautihi, wanadamu, majini, ndege, mashetani, viumbe wengine kadha wa kadha hawakujua kifo cha Mtume Suleimani, illa dabbatul ardhi, isipokuwa mnyama wa ardhini, mdudu wa ardhini. Anasema taakulu min sa'atahu, mdudu huyu alikuwa akitafuna min saa ya Mtume Suleimani alayhi salam. Min sa'atu ni moja ya fimbo, fimbo ambayo uzani wake unakuwa ni mkubwa kabisa kuliko ile fimbo inaitwa asa. Asa inakuwa ni ndogo, min sa'atu inakuwa ni kubwa zaidi ya asa. Sasa yule mdudu taakulu min sa'atahu, alikuwa kila ile fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Falamma kharra tabayyanat aljinnu, wakati Mtume Suleimani alayhi salam alipodondoka baada ya ile fimbo yake kuwa imetafunwa na yule mdudu wa ardhini, tabayyanat aljinnu, majini ndio wakaja kubainikiwa sasa kwamba Mtume Suleimani amekufa. Sasa wakaanza kusema wao wenyewe majini, wakasema an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhini. Kwa sababu wakajilaumu wao wenyewe majini na mashaitani kwamba lau kama tungekuwa tunajua mambo ya ghaibu, basi tusingeweza kuendelea kuishi katika adhabu iliyokuwa nzito kabisa aliyokuwa ametupa Mtume Suleimani alayhi salam. Maneno haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaeleza katika sura katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Sasa mahalu shahid, nataka leo tule tutazame sehemu ya ushahid kabisa ambayo ninayokusudia katika aya hii ni yale maneno Mwenyezi Mungu aliposema taakulu min sa'atahu, min sa'ata. Ndiyo hapa nataka nichukulie nukta hii ambayo leo hii iwe ni darasa langu kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii min sa'ata ni nini?
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameielezea kisa hiki cha minsaata Suleimanu alayhi salam, yani shajaratul khurub allati kallamat an-nabiy Suleimanu alayhi salam, ni mti minsaatun, huu minsaa ni moja, ni fimbo ya Mtume Suleimani, fimbo ambayo iliyotokana na mti unaitwa al-kharnubat au al-khurube. Anasema na mimi naipa jina ni shajaratu allati kallamat Nabiyullahi Suleimanu alayhi salam, ni mti ambao uliopata kumsemeza Mtume Suleimani alayhi salam. Mti huu ulimsemeza vipi Mtume Suleimani? Hebu sikiliza maneno yake Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Asema hadathana Hudhaifa thana Ibrahim bin Tahman عن عطاء بن سائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Anasema Bwana Mtume Muhammad kutoka hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu sallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Bwana Mtume, kana Sulaimanu bin Daud idha salla kanat shajaratu nabitatu min baini yadayhi fayaqulu laha. Mtume Suleimani alayhi salam alikuwa na kawaida ya kila anaposali basi kuna mmea ulikuwa ukimea wakati akisali eneo lile au sehemu ile, akisali eneo lile, mmea ule unaota. Kisha ule mmea unapoota, Nabii Suleimani alayhi salam anasema kuambia ule mmea unapokuwa ukiota, anasema masmuk, wewe jina lako ni nani wewe mmea? Baada ya sala, akishamaliza sala, kisha anauliza ule mmea ambao uliota karibu yake, fayaqulu kadha wa kadha, ule mmea unasema mimi naitwa fulani, naitwa fulani, naitwa fulani. Wayaqulu, kisha Mtume Suleimanu alayhi salam anasema li ayi shay'in anta, wewe umeota kwa sababu gani? Yani ni sababu zipi ambazo zinapelekea wewe kuota? Labda pengine mmea wewe umeota kwa sababu ya watu wapate kivuli, wajikinge kwa ukali wa jua, waweze kupata kivuli kwako. Au wewe umeota kwa sababu watu waweze kujikinga kulingana na mvua pengine itakaponyesha, watu waweze kujikinga mvua chini yako. Au wewe umeota kwa sababu labda matunda yako ni mazuri, itakuwa ni chakula kwa wanadamu. Sasa wewe umeota kwa sababu gani? Kwa hiyo kila mtu ulivyokuwa ukiota, na alikuwa akiendelea kuuliza jina lake kamili, lakini pia akiuliza na faida zake katika ardhi hii ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Bwana Mtume Suleimani alayhi salam kila anapouliza fatakulu kadha likadha wa kadha, ule mmea unasema mimi nimeota kwa ajili hii, kwa ajili hii, kwa ajili hii, nimeota mimi naitwa fulani, mti fulani, mti fulani, na kazi yangu mimi ni kazi hii, ni kazi hii. Kama ni wa matunda utasema mimi nimeota kwa ajili ya matunda wanadamu wale. Kama ni kwa ajili ya kivuli utasema mimi nimeota kwa ajili ya kivuli ili wanadamu waje wapumzike. Kama ni kwa ajili ya mambo mengine ya matumizi ya kimwanadamu, kujengea nyumba, stara, basi mmea ule huwa unasema, unamwambia Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa anasema Bwana Mtume anasema fa in kanat ligharsi gharasat. Bwana Mtume anasema wakati ule mtu unapomweleza Mtume Suleimani alayhi salam, sasa Bwana Mtume Suleimani alayhi salam anapouona ule mti ni kwa ajili ya kupanda, yani ni mmea wa kupandwa, pengine uwe kwa ajili ya bustani tu ya kupendezesha mazingira na kadhalika, basi anauchukua ule mti anaenda kuupanda katika bustani zake Mtume Suleimani alayhi salam, na unakuwa ule mti katika hali ya mazingira ya kibustani na kadhalika. Wa in kanat lidawai katabat. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Bwana Mtume Suleimani alayhi salam, na kama ule mti alivyouliza kwamba we mti ni kwa ajili ya nini, ule mti ukimjibu kama ulikuwa ni umeota kwa ajili ya dawa, basi Bwana Mtume Muhammad Suleimani alayhi salam alikuwa anaandika ule mti jina lake, unaitwa mti gani na tiba yake ni kwa ajili ya nini, maradhi gani na maradhi gani na maradhi gani, yote ambayo ule mti unaotibia maradhi yale, ule mti unasema, na kwa matumizi yake unasema matumizi yangu mimi natumika kwa hivi, natumika kwa hivi, natumika kwa hivi na kadhalika. Sasa baada ya Mtume Suleimani kuwa ameshaandika, anasema fabainama huwa dhata yaumi, Siku miongoni mwa masiku, kadri akiendelea kuswali na mmea ukiota na anaendelea kuiuliza na ile mimea inaendelea kumjibu. Asema siku moja Mtume Suleimani alayhi salam alikuwa akisali, idhi shajaratu baina yadayhi, wa mara punde tu pakatoka mmea katika eneo lile alikuwa akisali. Faqala laha, Mtume Suleimani alayhi salam akauambia ule mmea akasema, masmuk, wewe jina lako ni nani? Qalat, ule mti unajibu, alkharnubat, mimi naitwa Kharnuba. Na hapa ndipo mahalo shahidi leo hii nakuja kuelezea mti huu unaitwa alkharnuba. Sasa qalat alkharnuba, mimi naitwa Kharnuba. Ule mti ndivyo ulivyokuwa ulivyomjibu Mtume Suleimani. Qala li ayi shay'in ant nabatat, wewe ni kwa ajili ya nini mpaka umefikia kumea? Ni kwa ajili ya bustani? Ni kwa ajili ya matunda? Ni kwa ajili tu ya starehe watu wapate kivuli? Au ni kwa ajili ya dawa? Au kwa namna gani? Qalat, ule mmea alkharnubat ukamjibu Mtume Suleimani alayhi salam, anasema likhirabi hadha albayt, mimi nimemea kwa ajili nije kuivunja nyumba hii inaitwa Baitul Maqdis. Qala Suleimanu alayhi salam, Mtume Suleimani alayhi salam akasema, Allahumma ammi ala aljinni mauti hatta ta'lamu nnasu anna aljinna la ya'lamuna alghaiba. Mtume Suleimani alayhi salam akaomba dua akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, na kuomba ammi anil jinni, wafumbe macho majini wasiweze kuona mauti yangu, kifo changu kitakavyokuwa, hata taalamu linsa, mpaka wanadamu waje wajue anna aljinna la ya'lamuna alghaiba, kwamba majini hawajui aghaibu ya aina yoyote ile. Na ndio maana huku Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika ile aya akasema, an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Kwa hiyo majini hawa wakawa wameombewa dua na Mtume Suleimani, mashaitani yakaombewa dua na Mtume Suleimani alayhi salam yasiweze kujua kifo chake siku gani alipokufa Mtume Suleimani alayhi salam, kwa kutokana na mti ule. Ule mti ulikuwa ni sababu na ndio dalailu yake ambayo Mtume Suleimani alijiomba kwamba namna gani kifo changu kitakuwa na ni muda gani kifo changu kitakapokuwa kimewadia. Malaika Azrail alayhi salam akamwambia, ipo siku utamea mti, wakati ukisali mti ule utauliza wewe jina lako ni nani? Utakwambia ule mti utakwambia wewe wenyewe unaitwa Kharnuba, lakini pia utauliza kazi yako wewe ni nini? Utasema kazi yangu mimi ni kuja kuvunja hii nyumba Baitul Maqdis. Ukiona dalili hiyo, jua huo mti ni dalili ya kifo chako ewe Bwana Mtume Suleimanu alayhi salam. Qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuhadithia, anasema sasa Bwana Mtume Suleimanu alayhi salam, fanahatiha asa watawakkaa alaiha haula waljinnu ta'mal. Anasema kisha Mtume Suleimani alayhi salam akauchukua ule mti na akaufanya kuwa ndiyo fimbo yake ya kuwa anatembelea, ya kuwa anafanyia majambo yake, lakini pia akiwa anachegemezea katika miondoko yake, na akauchegemezea mti huo ndani ya mwaka mzima akiwa katika mihrabu yake, na ndipo kifo kikaja kumkuta katika mihrabu yake. Waljinnu ta'mal, na wakati huo majini wakiendelea kutumikishwa kwa amri ya Mtume Suleimanu alayhi salam. Faqubida, Mtume Suleimani alayhi salam akachukuliwa roho yake, wa huwa mutawakkiu alayhi salam, na bwana Mtume Suleimani alayhi salam wakati huo akiwa amechegemezea katika mmea huu unaitwa El-Kharnuba. Sasa faakalatha al-ardat fasaqata, ule mti ukawa umetafunwa na ardatu, mdudu wa ardhi anaitwa al-arda, fasaqatat fasakata, Mtume Suleimani akadondoka. Na huu mdudu hata Allah tabaraka wa taala anasema ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'atahu. Kwa hiyo mdudu huyu akawa ametafuna ile fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, Mtume Suleimani akawa amedondoka. Faalimatil insu, majini hapo ndipo wakaja kujua ya kwamba anna aljinna law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhini. Wanadamu wakajua kwamba kumbe majini hawana habari zozote zile za ghaibu za kujua. Laiti kama wangekuwa najua wasingeweza kukaa katika adhabu iliyokuwa nzito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, leo hii Haya ni matukio ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza aya katika Suratul Sabai akisema maneno matukufu kabisa kwa uweza wake na utukufu wake, akisema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Haya ni maneno ya Allah ambayo ndani yake kunapatikana shajaratu al-kharnuba, mti wa kharnuba. Lakini pia tukapata kuona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikielezea mmea huu wa kharnuba, chanzo chake kumea mpaka Mtume Suleiman alayhi salam kuutumia. Sasa na mimi nataka na wewe leo hii uweze kuutumia biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanachuoni wameuelezea mti wa kharnuba wakasema hivi, tahtawi thimaru al-khurubi, una huu yani matunda ya kharnuba yana vitu vingi, ala kathiri min almawadi almufidi lisihiya mithl as-samgh alkhurub. Wanasema kwamba huu mti wa kharnuba na matunda yake una mawadi mufida lilsiha, una maadini ya aina mbalimbali, una vitamini za aina mbalimbali, una enzimati za aina mbalimbali, una vitu vingi ndani yake katika mmea huo, lisiha, kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Mithl samghul khurube, mfano kama matunda ya khurube ya mti huu ambao Mtume Suleimanu alayhi salam kautumia wakati kwa kuchegemezea. Anasema alladhi yashtamilu ala almanat, umeshikamana na maadini yanaitwa manat, walghaltikan na walbuntuwarzan wa khamiratul oksidaz na khamiratul oksida wal enzimu asiratuniyaz, na enzim inaitwa siratunia. Lakini pia watanini alqabidhu lilawiya, na tanini zote zinazoambatana na awiyatu damawiya, mtembeo wa damu katika mwili wa mwanadamu. Mmea huu una vitu vingi sana ambavyo unaenda kufanya katika mwili wa mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni huyu anasema walkhurube taathirin qawi, na khurube mmea huu wa khurube una taathira nyingi sana za kuweza kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Fahuwa yuadilu humudatu lmaida, nayo inatengeneza humuda, ile gesi, uzani mzuri wa gesi katika tumbo la mwanadamu. Waidafu samaghu lkhurube ila halibi latfali au mashuqu lkhurube litakhalusu min alishali walimsaki fi nafsi alwaqti liqudratin ala hifdhi sawail fi lamaa, kwamba hii khurube ina uwezo mkubwa pia wa kuweza kutoa gesi, kutengeneza gesi vizuri katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia hata kina mama ambao hawapati maziwa vizuri kwa ajili ya kuwanyonyesha watoto wao, mmea huu unafanya kazi vizuri kabisa. Maana mama anapata maziwa, chakula kizuri kabisa, lishe nzuri kwa mtoto wake anamnyonyesha. Lakini pia matunda yake, zile mbegu zake zinapokuwa zimesagwa na kuweza kumpa mwanadamu ambaye anasumbuliwa na ule ugonjwa wa kuhara na vile vile kushindwa kupata choo vile vile, fi nafsi wakati, dawa hii inaenda kufanya kazi kwa muda mchache sana, na kama ni kuharisha kutaondoka, na kama mtu alikuwa hapati choo pia anaweza akapata choo kwa haraka sana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia liqudratin ala hifdhi sawail fil am'ai, lakini pia kwa nguvu iliyokuwa nayo ya kuweza kuhifadhi sawail katika utumbo wa mwanadamu. Kwa pia tunakuja kuelezea ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaenda kuelezea khawasu tibia linabati lkhurube, khawasi za kitiba zinazopatikana katika mmea wa khurube. Na mimi leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu yangu, nimekuletea unga wake ambao uliokwisha sagwa wa shajaratul khurube, mmea ambao Allah tabaraka wa taala kaeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani katika suratu Sabai aya ya 14 kama sitakuwa sijakosea. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaitolea hadithi nzima ikimwelezea Mtume Suleimani wa alayhi salam, na wanachuoni wakaenda indipo zaidi kuangalia mmea huu una faida gani katika afya na mwili wa mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Nami nimeusaga vizuri kabisa na nikaupeki vizuri katika peki ambayo haiwezi kupatwa na athari ya aina yoyote, ila inaweza kumfikia mtumiaji katika mazingira yaliyokuwa mazuri na ya salama zaidi kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema khawasi tibia linabati alkhurube, khawasi za kitiba kwa mmea huu wa khurube. Tunasema mundhafu al-am'ai wa mundhafu harakatiha. Hii khurube au kharnubat inafanya kazi ya kusafisha utumbo katika mwili wa mwanadamu na kutengeneza mazingira mazuri ya hali ya mwanadamu wakati akitembea, utumbo uweze kukaa katika mazingira yaliyokuwa ni mazuri na kuondosha yale mavyakula yaliyogandamana katika utumbo wa mwanadamu. Khurub inafanya kazi kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ama faida ya pili tunasema muadilu lilhamdi walqawi fi al-am'ai bisamgh al-khurub. Nayo hii shajaratul khurub au shajaratul kharnubat inafanya kazi ya kutengeneza vizuri kabisa acid katika mwili wa mwanadamu, katika utumbo wa mwanadamu, na kuwa asidi ambayo sio dhuru katika tumbo la mwanadamu, ambayo imekaa katika kiwango kinachotakiwa katika mwili wa mwanadamu. Shajaratul khuruba au al-kharnubat inafanya kazi kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama faida nyingine, khawasi nyingine tunasema mumtasu lisumumi walafini fil am'ai bisamgh alkhurub, kwamba inafanya kazi vile vile dawa hii ya samgh alkhurub inafanya kazi ya kunyonya sumu zote zilizopo katika tumbo la mwanadamu na kuondosha harufu mbaya inayotoka katika utumbo wa mwanadamu, na pengine wengine kujikuta kwamba hata akiweza kuongea na kuwa na harufu mbaya sana mdomoni, kwa sababu utumbo umesheheni harufu mbaya katika utumbo wake. Kwa hiyo hii inaenda kusafisha, lakini pia inaenda kuondosha sumu zilizozagaa zilizogandamana katika mwili wa mwanadamu kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama khawasi nyingine ya shajaratul khuruba tunasema muwaqifu linamwi aljarathumi fi lamai bisamghi lkhurube. Hizi samghi lkhurube hizi unga wa khurubi hiu tunasema ni muwafiqu linamwi aljarathim, muwaqifu unafunga au unazuia kuendelea kumea au kuzaliana juruthuma, wadudu katika utumbo wa mwanadamu, wadudu kama minyoo, wadudu kama dudatul wale wa vidonda vya tumbo na kadhalika. Hii inaenda kuzuia kuendelea kuzaliana wadudu wale na kumfanya mtu aweze kupona kabisa kuondokana na wadudu hao, na aweze kumfanya mtu kuondokana na maradhi ya vidonda vya tumbo na kadhalika. Lakini pia shajaratul khurubat, mmea huu wa al-khuruba ambao umetumiwa na Mtume Suleiman alayhi salam, tunasema muratibu wa muwassi'u lishu'ub alhawaiya bisamgh alkhurub. Tunasema hii inafanya kazi vile vile kufanya kutia ubichi ubichi katika shingo la mwanadamu na kutanua ile mishipa ya hewa ya kupitisha hewa ya mwanadamu, yani kuifungua mirija na kuondosha shida zilizopo katika mirija katika system nzima ya upumuaji wa mwanadamu. Maana yake hata wale watu wenye pumu, arabu, maradhi ya pumu, wanaweza kujitibia kwa dawa hii kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, na ikawaondoshea mitihani. Kumbuka ni mmea ambao Bwana Mtume Suleiman alayhi salam kautumia katika maisha yake. Lakini pia tunasema lilkhurub, mmea huu wa khurub mudiru lilhalib, yushrab alkhurub lilmurdiat, kwamba khurubi hii ataitumia kwa kunywa mtu ambaye anayetaka kuzalisha maziwa katika mwili wake. Mama mnyonyeshaji anayezalisha maziwa katika unyonyeshaji wake, basi aweze kutumia khurube hii, inaenda kuzalisha maziwa kwa wingi sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini khawasi yake nyingine, mudiru lilbaul, inatembeza, inafanya mzunguko mzuri wa mkojo. La hata kama kukiwa na matatizo katika mkojo, mkojo mzito, mkojo unatoka una Harufu kali sana, mkojo unatoka unaunguza sana. Yani kwa kifupi, wale wenye matatizo ya tihabul masaliki baulia, yani UTI, inaenda kuondosha shajaratul khurubi hii kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Ni mmea mtukufu sana, ni mmea ambao una pawa ya aina yake kwa uweza wake subhanahu wa taala. Lakini pia lilkhuruba alkhurunubat, mmea huu wa alkharnube tunasema mushitul wadhaifi alkuliyi, unaenda kufanya wadhaifu ya kulia iwe safi, yani ile kazi, utendaji kazi mzuri wa figo mbili za mwanadamu zinaenda kufanyika kuwa zinafanya kazi vizuri kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa kutumia shajaratul khurube au shajaratu alkharnubat, mmea ambao Bwana Mtume Suleimanu alayhi salam kautumia kuwa kwamba ndio minsaat, ndio fimbo yake Mtume Suleimanu alayhi salam. Lakini pia kwa kutumia mmea huu tunasema mukhafidhu linasabatul sukari fil dami, na hii alkharnuba inaenda kufanya kazi ya kuondosha wingi wa sukari iliyogandamana au iliyoshikamana, iliambatana sambamba na damu, kwa wale wenye ugonjwa wa sukari, kwa wale wenye kusumbuliwa na sukari, kwa wale ambao wanatarajiwa kwenda kukatwa viungo vyao kwa sababu ya sukari, vidole vinakatwa kwa sababu ya sukari, basi shajaratul kharnubati inaenda kufanya makubwa kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini shajaratul kharnuba tunasema mukhafidhu linasabati alkulesturula waduhun wathalathatu fi dami. Tunasema shajaratul kharnuba inaenda tena kuondosha mazito makubwa kabisa yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu, ambayo tunasema alkulesturula, yani koresto kwa Kiswahili tunaita lehemu iliyogandamana na iliyoambatana sambamba na damu, na kufanya mzunguko wa damu mdogo na mzunguko wa damu mkubwa ukawa na udhaifu, ukawa unatembea kwa kima cha chini kiasi ambacho kikamletea matatizo mwanadamu, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya mabega, maumivu ya kifua, miguu kuwaka moto, miguu hashashatul adhabi, miguu kupasuka na kadhalika. Hiyo inaenda kuondoshwa kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema lilkharnuba, mmea huu wa kharnub unafanya kazi nyingine, taridu lididan, unaenda kuondosha wadudu washambuliao katika mwili wa mwanadamu kama vile albakteria fil mahbal, kama vile bakteria katika sehemu za siri za mwanamama, bakteria ambao wanashambulia sehemu yake ya siri, au bakteria wanaoshambulia ni biru albakteria fi rahmi, kupatikana kisima cha bakteria waliopo katika kizazi cha mwanamama, kitendo ambacho kitakuja kumsababishia mwanamama huyu kupata vimbe katika kizazi chake na kadhalika. Basi kwa kutumia shajaratul kharnuba biidhnillahi tabaraka wa taala utaenda kupata manfaa na makubwa zaidi kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini pia tunasema kwa kutumia shajaratul kharnuba, mmea ambao umetumiwa na Mtume Suleimanu alayhi salam na umethibitishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunasema muqawwili jihazi almanaa fil jismi. Tunasema kwa kutumia mmea huu, unga huu wa shajaratul kharnuba, unaenda kurudisha nguvu na power lijihazi almanaa fil jismi, katika hali ya kuzalisha almanaa, zile chembe chembe hai katika mwili wa mwanadamu, zile red blood cell, white blood cell, na zile kwa Kiarabu tunaziita as-safahatu damawiya, zinaenda kupona na kurudi kuzalika vizuri katika zile bone marrow zinazopatikana katika mifupa ya mwanadamu, na kwenda kuzalika na kwenda kupambana na maradhi yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Wapo ambao wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu tu zile red blood cell, white blood cell zimeshakwisha kabisa, mtu amebakia ni mnyonge, amenyongeka, amekonda kweli kweli. Basi kwa kutumia shajaratul khuruba unaenda kupona maradhi yako, kwa sababu seli zitazalishwa kwa wingi na zitaenda kupambana na maradhi katika mwili wako, na hatimaye utarudia kuwa mtu mwenye afya njema na hali itakaa vizuri kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama faida nyingine ya shajaratul kharnuba tunasema madadatul humudati almaida, ni madadi nzuri kabisa, ni antibiotic nzuri kabisa kwa ajili ya utumbo wa mwanadamu, katika maida ya mwanadamu. Lakini pia khawasi nyingine tunasema mukhafidhu lidhaghti dami almurtafi'i, hii shajaratul kharnuba inafanya kazi ya kuweza kutengeneza ile Presha iliyopanda juu kabisa, yani iliyozidi kiwango, inaenda kuweka mustawa wa presha yako inakaa vizuri kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia shajaratul kharnuba hii inafanya kazi, tunasema waqi min sirtan, inaenda kuponyesha matatizo ya sirtani, matatizo ya kansa, kansa ya mwanadamu. Subhanallah, ni maradhi yaliyo makubwa sana, lakini kwa kutumia mmea huu ambao na mimi nimeupata kupitia kitabu chake Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aliposema katika kumwelezea Mtume Suleimani akisema فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Maneno haya yanapatikana pia ndani yake hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea shajaratul khurubati al-kharnubati, ambayo na mimi nakuletea biidhnillahi subhanahu wa subhana. Hii inaenda kutibia ile hashashatul adhami, yani kupasuka kwa mifupa katika mwili wa mwanadamu. Mifupa inapasua, unaona kama vile inawanga namna fulani. Kwa hiyo kwa kutumia shajaratul kharnuba unaenda kuondosha shida zote hizo. Ama tatizo lingine, khawasi yake nyingine inaenda kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, tunasema munshitu lilutha wa mabidhi asnani, inaenda kutengeneza lutha. Lutha ni hizi fizi, fizi za mwanadamu, lakini pia kutengeneza meno yakae katika mustawa uliokuwa mzuri na ukuaji mzuri na kuwa ni meno yaliyokaa vizuri. Kwa wale wenye shida ya meno, meno yanauma, meno yametengeneza mpaka hata utafunaji imekuwa ni tatizo, tapata shajaratul kharnuba, na nitakuelekeza kila moja katika haya niliyoeleza namna gani ya kwenda kutumia kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini kwa kutumia shajaratul kharnuba, moja ya khawasi yake tunasema taridu lilghazat, inaenda kuondosha gesi katika mwili wa mwanadamu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama nukta nyingine tunasema al-amradu allati yualijuha nabatul khurub, lakini pia tunaweza kusema maradhi moja kwa moja kuyataja namna gani tunaweza kutibia kwa kutumia shajaratul kharnube. Tunasema kwanza ihbali sautia, kwa wale waliofungika sauti, sauti zilizokera, sauti zilizokauka, sauti zilizokatika kabisa kwa mashaitani au kwa sababu ya uchawi, tunaenda kuondosha kwa kutumia shajaratul kharnube. Au juyubul anfia, au kwa mtu mwenye kuwa na juyubu anfia, yani pua zimebana, tunaenda kutibia kwa shajaratu al-kharnuba. Lakini pia al-maghsi, kwa wale watu wale ule mmeng'enyo wa chakula umekuwa ni tatizo, tunaenda kutibia kwa shajaratu al-kharnuba. Lakini pia tihabul amai, maumivu ya utumbo, tumbo linauma sana, linakata, linanyonga, basi kwa kutumia shajaratu al-kharnuba unaenda kuondosha shida zote hizo kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia arrabu wal hasasiya, tunaenda kutibia rabu, pumu inayomsumbua, walhasasia, na zile ahsasi zote za mwanadamu katika upumuaji wake, mwendesho wa mapafu yake, kupumua na kuvuta pumzi. Kama mtu ana shida anatumia shajaratu al-kharnuba. Lakini pia alamu al-asnani wa lutha, maumivu ya meno, meno yanauma na ile nini lutha, fizi hizi tunatibia kwa kutumia hii shajaratu al-kharnuba. Lakini pia tunatumia usulul baul, kubanwa kwa mkojo, mkojo unakuwa ni mzito, yani ile tihabul masalik al-bauliya, yani ile UTI tunatibia. Lakini pia amradul qalbi, maradhi ya moyo, moyo kuripuka mara kwa mara, moyo kwenda mbio, moyo kushindwa kusukuma damu katika hali inayotakiwa, tunaenda kutumia kwa kutumia shajaratul kharnuba. Lakini pia amradhu riatain, kwa maradhi ya mapafu mawili, maradhi ya mapafu tunatibia kwa kutumia shajaratu al-kharnuba. Lakini alqulun al-asabi bisharb al-khurub, tunasema maradhi ya quluna, utumbo mkubwa ambao unaleta shida, kama vile watu wenye kupata maradhi ya almustaqim, utumbo mkubwa ambao unatoka katika tumbo na kushuka katika haja kubwa, ambapo hapo ndipo panaanzishwa maradhi ya bawasir, basi unaenda kutibia kwa shajara, kwa al-khuruba hii. Lakini pia qarhatul maida, vidonda tumbo, tunatibia kwa shajaratu al-khuruba bisharab al-khurube au amil qahwatu min mathuni budhuru al-hurube.
Huyu mwenye vidonda vya tumbo anatumia dawa hii kwa kunywa kwa kipimo cha kikombe cha kahawa ili aweze kupona maradhi yake. Anazif, kutokwa na damu kama vile puani vile, unatumia kwa shajaratu al-khurube. Lakini duratu shaharia, kwa wale wenye matatizo ya mzunguko wa mwezi, mwezi haupatikani, mzunguko wa mwezi haupatikani, au mzunguko wa mwezi unakuwa umezidi, au mwingine anakuwa hapati kabisa miezi mitatu minne mwaka, na mwingine anakuwa anaingia mzunguko wake wa mwezi daima na daima, siku zote yeye yuko ndani ya mwezi. Kwa kutumia shajaratul khurube, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakupa afwa yake kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Tambua ya kwamba wanachuoni wameenda indipu zaidi kwenda kuangalia shajaratul khurube na asili yake, chanzo cha kuangalia mmea huu, wanachuoni wameangalia maneno yake Allah Tabaraka wa Taala aliposema maneno haya: فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. محل شاهد تأكل من سأته. ما هو المنسأة؟ Hii minsaa nini? Ndio wanachuoni wakaja kugundua kwamba ni mmea ni mti ambao alikuwa akiutumia Mtume Suleimani uliotokana na mmea unaitwa El Kharnubat, ambao Bwana Mtume Muhammad ameeleza katika hadithi yake kama jinsi nilivyoelezea kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Sehemu ilipofika kwamba anasema fabainama huwa dhata yaumi idhi shajaratu baina yadayhi faqala laha ma ismuk qalat kharnubat qala li ayi shay'in ant qal li kharbi hadha albayt. Ndugu zanguni, mimi naitwa Sheikh Hamisi Suleimani, nayatoa haya mazito kabisa makubwa kabisa yaliyopo katika vitabu vitukufu vya Allah Tabaraka wa Taala, Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jitahidi uipate hii shajaratul kharub, shajaratul kharnuba kwa uwezo wake subhanahu wa subhana, utaenda kuondosha dhiki na mitihani ya aina mbalimbali kama jinsi nilivyokueleza. Ndugu yangu, waweza kunitafuta kwa namba hizi zifuatazo tuweze kuongea moja kwa moja mimi na wewe kwa namba za simu ya 0713439891, 0685496336, au kwa namba ya 0, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp sasa wao kuweza kuwasiliana kwa message au audio au video call, utanipata kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0765 89 30 20. Nipende kukuaga kwa kukwambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.